Makundi mawili ya kigaidi yanafahamika. La kwanza ni nini? Al-Shabaab. La kwanza. La pili Al-Qaeda, si ndio? Al-Qaeda, eh? Nikawaza, kwa nini watu hawapendi hesabu? Kuna kundi mle ndani linaitwa algebra. Ah, jamani. Lile kundi la algebra, wangapi wanalifahamu kundi la algebra? Lile ni kundi la kigaidi pia. Linaitwaje? Nani amekutana nalo? Nilipogundua kuna kundi, nikaachana nalo. Nikasema nitaenda kwingine, hilo niachane nalo. Au sio? Jamani, sisi sister yangu, nina sister, hebu mpe mtoto mume wako yuko wapi? Huyo hapa. Afu njoo. Sister Grace njoo. Afu mnaongeza spidi kwa sababu mimi ni kaka yenu. Nikiwa naita kama baba sasa kwamba njoo. Jamani, mmewaona hawa? Huyu ni wa kwanza kuzaliwa na huyu ni wangapi? Ni wa pili kuzaliwa, mimi ni wa tatu. Nikawa ninawaza, ni kikao gani kilikaa kwenye tumbo la mamangu likatoa yai la namna hii? Mimi ni GB moja, unacheki? Niko tofauti na hawa. Cheki. Alipozaliwa Sister Theoscalos yuko wapi? Theoscalos yuko wapi? Sister alikuwa ananiponda mimi wakati mimi hapa nimenenepa, unajua. Sasa sister akasema wewe ni kimbaumbau. Unajua maana ya kimbaumbau? Mkondefu. Nikamwambia Mungu sio Asumani, na ingawaje sijui Asumani alikuwaje hadi akaambiwa Mungu sio. Nikasema utakuja kuzaa, naomba ukakae na wewe. Utakuja kuzaa. Amefyatua kimbaumbau hicho. Hakina mfano. Angekuja hapa mngemuona. Ni kimbaumbau. Sisi tunashukuru sana kwenye familia yetu, tuna mama yetu. Jamani, wangapi wanamjua mama yao? Kila mtu anamjua mama yao. Mimi mama yangu, namzungumzia mama yangu. Kuna zile zinaitwa sign language. Yaani kwa Kiswahili sijui nisemeje. Yaani mama yako anaweza kaongea na wewe kabla hajakwambia, akakupa jicho tu. Wageni wanakuwa wamekuja maskani, si ndio? Sasa wageni walipokuja wanasema mgeni njoo, mwenyeji. Sasa wageni wamekuja, wamewekewa viti, wakae. Zikaletwa soda na mandazi. Pale napita, ehe, kimbaumbau hiki hapa. You see, huyu ndio kitu kilichofyatuliwa. Mungu alijibu maombi yangu. Naomba ukakae kaka. Nashukuru. Wageni wamekuja pale na mimi nimejijumuisha, nataka kula mandazi. Nilipofika ndio mama anaongea kitu cha msingi. Mvua inanyesha. Na mimi ananiambia, njoo ule mandazi. Kabla sijapiga hatua, mama akaniangalia. Lile jicho lilisema gusa mandazi. Jicho liliniangalia, nikaona linaniambia gusa mandazi nikupige uumuke kama hiyo mandazi. Roho inaniambia njoo kula mandazi. Na mimi naniambia wacha ujinga, ninapopigwa hautakuwepo. Basi nikajitia moyo niguse nini? Mandazi. Ila kugusa mandazi, kiti ndio kimekaa hapa. Nishagusa nini? Mandazi. Mama amekaa hapa, amekaa hivi. Wakati nimegusa mandazi, si unajua kuna kale kamwendo ka kuondoka nako, akanidaka mkono, huu mkono nimeshika mandazi, huu amenidaka. Umefinywa humu? Yaani wageni wanaona unapotelea chini ya kiti. Pale ndio kilio cha vibration kilitokea. Yaani unaona mtu volume inakuwa ni sifuri. Ukiachiliwa unatoka nje. Una increase volume. Hata laya mandazi hauioni tena. Ni mama tu huyo. Au enzi za utoto wanajua we peke yako ndio mdogo pale nyumbani. Umekunywa maziwa, ukatoka ukaenda kucheza vizuri sana. Kucheza kucheza, memory inarudi, umekunywa nini? Maziwa. Baadaye unaomba Mungu saidia, maziwa ifure kule. Kidogo mama anatoka anasema njoo. Ni nini nakujia? Njoo. Pale umeenda.
Umeingia ndani unaulizwa maziwa ni vipi? Ni kauli inapotea. Unaambiwa lala chini na unakumbuka ulisahau kutingia nguo nyingine ndani. Ashike fimbo kabla kuchape tu. Unasikia mlango ko ko ko, mgeni anaingia, mama anakuambia simama juu haraka. Ile ukisimama mpaka na wewe unaondoka unamwangalia mama unaimba Bwana ni mchungaji. Hakuna kuchapwa, imepita. Uchapwi tena. Huyo ni nani? Ni mama. Wamama tunawashukuru sana. Unakuwa umepigwa na mama ukaamua ukalie mbali jikoni huko, amekushika ukiwa na wageni anakutoa taratibu kama anakwenda kukupa mandazi. Unafika jikoni, anafunga mlango, unapigwa mle vizuri, alafu mama anaondoka, anaingia ndani. Sasa kule unaanza kulia jikoni. Unajua ukiwa mtoto unalia, unalia. Sasa katika kulia, kumbe mama anaona hii sauti inarudi sebuleni. Anakuja taratibu, anafungua mlango, afu wewe ulikuwa unalia, umegeuka, Unakutana na mama, afu ulifanya hivi mkono, itabidi tu uanze kucheza hata kama ulikuwa unalia. Ni mchezo unatokea. Wangapi imewakuta hiyo? Ni nyingi kubwa, unajua.
Nimekukumbuka sana mama, mama, siku na mchana.
Asante sana. Jamani, pigieni makofi mama zenu. Mimi tushawahi kwenda shopping na mama bwana. Tumenunua vitu, tumenunua, tukakutana na mama mwingine ni wa kizungu. Anapita na mtoto wake tu, wanatembea. Kanamwambia sasa, "Mom, buy me a toy." Mama yake anamwambia, "Mark, I don't have money." "Mom, shut up. Mom, shut up. I need a toy." Mama yake anamwambia, "Mark, I don't have money." Mama akanikata jicho. Kumbuka sio mimi. Akanigeukia. Aliponigeukia sasa ni mdogo, akashika hapa. Akaanza kuninyanyua, ukija kusubutu kunifanyia kama yule, nitachokufanya huko sikio linaenda hivi. Sasa najiuliza, mama, ni nini nimefanya? Ni nini? Why? Ni mama tu. Ila tunawashukuru wamama wametusaidia mengi jamani. Uongo? Wamama wametufundisha nidhamu. Ni tofauti. Unajua wazungu na sisi tumelelewa tofauti. Yaani mtoto wa kizungu kanaweza kakagombana na mama yake au baba yake, akaenda chumbani, akafunga mlango. Alafu mzazi wake anakuja. Sasa wazungu sometimes naelewa hivyo akili zao ni nzuri au sio? Anafika anamgongea mlango. "Mark, open the door." Sema, "Dad, go away, Dad." Jikute wewe. Yaani tu baba yako au mama yako aongee na wewe ile ugeuke tu hivi. Mwenzangu, unaweza ujue uligeukia huku saa ngapi, huku saa ngapi, huku. Alafu unajua ukipigwa vibao vingi uelewe umepigiwa wapi. Maana unasikia huku huku, ghafla viumi. Unasikia tu ni tss. Tunawashukuru sana. Sawa? Jamani, kuna vitu vinaleta furaha ambavyo haielezeki. Mimi vimewahi kunikuta, sijui kama umewahi kukutwa na chafya inataka kutoka na haiji. Unabaki. Afu haiji. Kidogo umekaa tena kanakuja. Afu ghafla hauna hili wala lile, ndio inakuja. Unaweza ukasema ulikuwa wapi muda wote na kusubiri. Haiji. Ni furaha ambazo hazielezeki. Lakini kuna vitu vingine vinatia raha, haviwashi. Umewahi kukuta umekaa kwenye nyumba ni ya kupanga, afu mna share, wanaziita public, yani mna share wote, mna share toilet. Kidogo umetoka ukasema toilet ni na yenyewe nasema njoni kwangu na mizigo ya tumbo nami nitawapumzisha pale. Umeenda kwa toilet umekaa, na bahati mbaya pale kwenye pumziko na kwenye mlango kuna distance. Ukikaa na ukikumbuka mlango wa toilet ni wa kamsumari, na ukifunga kanabaki kamekaa hivi. Kidogo ukikaa unaona shadow kama kivuli kama kinapita. Kwa hiyo muda wote Maliza na hujui ulikuwa unafanya nini. Ukakuta mambo yanaisha. Ni tufuraha twingine tuelezeke. Mimi nilikuwa nawaambiaga wenzangu, Yesu, wangapi wanamfahamu Yesu? Sio Yesu yule mcheza mpira, Yesu mwana wa Mungu. Kipindi cha Yesu alikuja malaika Gabriel eti akamtokea nani, Mariamu, akamwambia umebarikiwa kuliko wanawake wote na kizazi chako kitafanya nini sijui nini na nini, hivyo utapata mimba. Sawa. Kidogo kweli akapata mimba. Sijui ilikuwaje, ila alisema, ukisoma maandiko anasema uwezo wa Roho ulimjaza mimba. Uwezo wa Roho. Sasa na kipindi hiki tunajua ni kweli Yusufu alimposa. Sasa nikawa napiga picha namfuata Yusufu. Anamwambia Yusufu, nina mimba. Yusufu anamuuliza, hey, ya nani? Ah, alikuja malaika Gabriel. Aidi eti eh? Alikuja malaika nani? Gabriel. Yusufu anasema, ehe. Akasema nitapata kwa uwezo wa nani? Halo. Ni ngumu, sio rahisi. Mimi nina dada zangu wameolewa, sidhani ikitokea namwambia mtu nimepata kwa uwezo wa Roho, nitamkuta kwa baba asubuhi. Kwamba kakae na Roho wako na baba yako kwenu. Ila Yusufu, mimi sielewi Yusufu aliwezaje. Yusufu aliweza, na Yesu ni kweli akazaliwa. Ukisoma maandiko anasema wakati ana miaka 12 kameenda kakawacha wazazi wake. Wamemtafuta, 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 ghafla wakampata. Wakamwambia, sasa Mariamu, si unajua Mariamu ndo alipewa maelekezo. Mimi na baba yako tumekuwa tukisikiliza mnapoongea, mimi na baba yako tumekuwa tukikutafuta muda mrefu, wewe ulikuwa wapi? Yesu na macho makavu akawaangalia. Akasema hivi, hamjui nyinyi inanipasa niwepo kwa baba yangu. Yusufu mimi sijui alikuwa anajisikiaje. Akamshika tu mkono taratibu, kwa sababu anajua ni roho, alitoka mbinguni anaenda. Yesu ni kweli akakua akimpendeza Mungu na wanadamu. Ikafikia jamaa mmoja ni mfupi, akamwambia Yesu, karibu kwangu. Akaenda Yesu. Alipoenda wakawa wanapiga menyu pale nini nini, ghafla akatokea beibe. Yule beibe wanasema alikuwa yule alienda kumlilia Yesu, akalia lia lia. Mnajua kazi yake? Yule bebe alienda kulia lia kwenye miguu ya Yesu. Yule wanasema alikuwaga ni kahaba. Kabeba mafuta ya bei, kafika kwa Yesu. Akawaruka wote, akafika mpaka kwa Yesu. Yesu alikuwa anatembea, miguu ilikuwa ni michafu, walikuwa wanavaa kidamu. Akakaa pale. Yule mwanamke akaja taratibu, akaanza kulia kwenye miguu ya Yesu. Analia. Na yule mwanamke kwa sababu alikuwa anafanya hiyo kazi hiyo tunayojua, alikuwa ni mtaalamu, anagusa vizuri kweli. Yesu akawa ametulia. Wanafunzi wakawa wanamuuliza, huyu si mwana wa Mungu huyu? Anayeguswa guswa huyu. Na Yesu alikuwa anajua kwamba wanamsema, lakini alitulia kwanza. Kwa hiyo watu wengi wanaangamia kwa sababu hawajui destiny zao, hawajui miisho yao. Yesu akawaambia wanafunzi wake, tuvuke ng'ambo. Wakavuka. Bahari ikachafuka. Ikachafuka, mwana wa Mungu amelala. Kalala kweli kweli. Watu wanatoa maji, wakamwamsha baadaye. Hivi Yesu, wewe huoni maji yanaingia? Kiukweli Yesu alijua hata kufa na maji. Ndio maana alilala. Petro alijua sasa hajui atakufaje. Alikuwa anahangaika, hapa kuna kufa. Mwana wa Mungu alijua maji mimi sifi, ni msalaba tu ndio utaniua. Walikuwa wanapita wanasema kuna mtu huko ameshindikana na watu wote. Akasema twende. Alijua hata aliwezi kumfanya kitu. Lakini nikawa na imagine wangekuwa wanatembea msituni, ghafla likatokea kundi la Aljazeera na mwana wa Mungu yupo. Mimi najua Yesu angejishughulisha kwa sababu aliona hapa kuna miti, nisipoangalia watageuza misalaba.
Angejishughulisha, lakini kuna maji. Kaona hiyo mimi sikufi kwa maji, nitakufa kwa nini? Kwa msalaba. Kwa watu sijui nisemeje. Usipoelewa mwisho wako ni shida sana. Ila ukijua wewe nani kapiga makofi? Nataka nimpe zawadi. Ona watu wanapenda zawadi. Material. Umewahi kujikuta umeingia kwenye chumba cha mtihani, sawa? Umeingia na ghafla mwenzako akawa ana kanondo kale kana majibu, anaandika, na baadaye unamuita Frenki, hebu na mimi. Alafu anakuambia wewe ni mjinga, ungejipanga. Ghafla anakuja msimamizi wa mtihani, anaenda kusimama karibu na Frenki. Unajua kuna jicho fulani utakuwa unamwangalia Frenki, ikilisi sasa. Unajua ni hawezi. Na pale Frenki anakuwa hawezi, anatetemeka tu. Kuna furaha inakujia kwamba ni igilizia. Angalia, sikako. Ona. Au mko kwenye hostel, si watu mmesoma hostel. Ni kweli alikuwa huna chaji ya smartphone yako na unajua kweli ikifika asubuhi itakuwa imezima. Mwazima. Ni azime hiyo. Akakwambia hivi ni vitu vya kuweza kununua, acha upumbavu, ungenunua yako. Akachomeka yake. Na ilikuwa ina asilimia 15, yako hajakupa. Afu mnaamka asubuhi unakuta alisahau kuwasha. Unajua utashuka na furaha tu kujadili kwamba imejaa. Ni kitu tu kinakujia imejaa.